Mi nawaambia vijana, upende usipende, hakuna haja kuchocha wengine hapa kwa social media, kwa TikTok, kwa Twitter, kwa Instagram, kwa Facebook, kwa YouTube. Hakuna haja kuchocha wengine hapa. Huwezi niambia nyinyi hauna leader. Mi hiyo ndo swali ambayo nitauliza usiku na mchana. Before niende kwa swali zingine, lazima ni know my leader nikienda maandamano ni nani? Kiongozi yangu ukienda maandamano ni nani? Kitu tunaandamaniana tumeshajua ni nini, ya haina shida. Je, kiongozi yetu ni nani? Huwezi niambia nitoke kwangu sijui kiongozi yetu ni nani, halafu naambia tuko leaderless. Leaderless aje? Utaongozwa na nini? Bro, sister, hakuna chochote hii dunia haina kiongozi. Hakuna chochote kwa hii dunia iko na uhai haina kiongozi. Kila kitu mtu Mwenyezi Mungu ameumba ameweka kiongozi. Hata malaika iko na kiongozi yao, hata shetani iko na kiongozi yao, hata binadamu iko na kiongozi yao, hata watume iko na kiongozi yao, hata madudu iko na kiongozi, hata ma insects iko na kiongozi, hata mandege wako na kiongozi, hata samaki wako na kiongozi. Wewe nyinyi binadamu umesoma, uko na akili, Mwenyezi Mungu amewapea, hauna kiongozi. Gen Z unatuambia hauna kiongozi. Kiongozi yenyu ni TikTok, kiongozi yenyu ni Twitter, kiongozi yenyu ni FB, kiongozi yenyu sijui ni hii group imetengeneza watu naongea live. Wacheni ujinga, hiyo si kiongozi. Hiyo ni pale unakutana kwa meeting, kila mtu anatoa agenda yake, kila mtu anatoa point yake, alafu una agree ni point gani tutafuata. Hiyo si kiongozi. Lazima kuwe na kiongozi. Mpaka kiongozi amesema surrender, una surrender. Kama kiongozi amesema tuendelee, tunaendelea. Lazima kuwe na kiongozi. Wacheni ufala. Kwa nini unaficha kiongozi yenyu kama kitu unafanya ujue ni kitu ya mzuri? Kwa nini unaficha leader yenyu kama unajua kitu unafanya ni kitu ya haki? Ni nini unajificha ukijua kitu unafanya ni kitu sawa? You like it or not, huwezi endelea bila kiongozi. Nyinyi hii group yenyu itaisha kama vumbi, kwa sababu hauna kiongozi. Itaisha. Sasa hii umeshasema magoons imeanza kuingia ndani. Haya, after goons ni tribe inaingia ndani. Haya, after that, sasa hii ni goons, after goons ni tribe. Si sasa hii umegawanyika. Kuna wengine wanachunga biashara yao, kuna wengine wanaandamanana. Hii kitu imeisha. Hakuna kitu inaweza enda bila kiongozi. You like it or not. Hakuna haja kudanganyana hapo kwa TikTok, unadanganyana hapo kwa TikTok. Hmm? Hii TikTok unataka Ruto wafuate kwa TikTok. 95% wa TikTok hapa waishi Kenya. 5% wanaishi Kenya. Na hao 5% kuna wengine bado hawana simu ya kuingia nao internet. So kwa hiyo Twitter unaongea 95% ni wale ambao haishi Kenya. Hiyo 5% imebaki, kuna wengine bado hawana simu ya kuingia nayo. Hii social media 98% ni wale ambao wanaishi nje, wako na simu ya kuingia. 2% imebaki ni wale ambao wanaishi Kenya. So hiyo ndio kiongozi yenyu. Wacheni ufala, chukueni kiongozi. Gen Z, wacheni ufala, angalieni kiongozi.